Mheshimiwa Ali Karume, tumeona sasa hivi hapo kuna ujumbe unatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba inasemekana umefutwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Liko vipi ile Mheshimiwa Ali Karume?
Ujuzi wako kwenye hilo na wangu ndo huo huo, kwa sababu source yenyewe ndo hayo mambo ambayo yanatambaa kwenye mitandao, lakini mimi sijapata kupokea barua ya kuitwa huko kwenye mkoa, wala sijaitwa kwenda katika kikao hicho kwa kuhojiwa, wala sijaletewa barua ya kuambiwa kimejiri nini huko. Kwa hivyo nimeamua kwamba nitasubiri nipokee barua kwanza kabla sijachukua hatua yoyote ya.
Lakini na wewe pia umeona kama sisi ambavyo tulivyoona.
Mimi nimeona hivyo, sione limekuwa la ziada. Kwa hivyo kama wewe umeona kwenye mitandao, mimi nimeona huko huko hakuna la ziada. Sijui kama wewe mtu wa habari unapata lingine la ziada, basi unaweza kumdokezea.
Labda kidogo tuzungumzie, wewe umekulia katika Chama cha Mapinduzi, nafahamu baba yako alikuwa ni rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na ndio baba wa taifa la Zanzibar. Hii kwako imekuathiri kiasi gani kuona kwenye mitandao kwa heshima ambayo ulitumikia kwa taifa lako la Tanzania, Mheshimiwa Ali Karume?
Naam,
Hii kwako wewe inaweza kuwa imekuathiri kwa namna gani? Kwa sababu wewe tunafahamu kwamba wewe ni mtu ambaye umelelewa katika Chama cha Mapinduzi, lakini pia Tanzania umefanya makubwa tangu ukiwa kule balozi nchini Italy, lakini pia ukaja kuwa waziri wa michezo wa Zanzibar na kadhalika.
hiyo ni kweli, nimekuelewa. Mimi na historia kubwa sana na CCM. Sisi tulisha CCM tupotoka katika Afro Shirazi tukaunganisha na TANU. Kwa hivyo mimi ilipoanzisha tu Chama cha Mapinduzi, mimi niliingia huko kutokea Afro Shirazi, na kazi hii kweli tumefanya serikali, fanya kazi za chama. Hata mwaka 2015 nakumbuka tulipata matatizo kidogo katika uchaguzi wa 2015. Nikatoa mchango wangu, tukaenda huko tukajaribu kurekebisha mambo. Mambo sijui kama hayo mnayosikia matangazo yakiwa ni kweli, basi itadhihirisha tu kwamba labda wenzangu wa CCM wamesahau yote hayo na wakuja kuyakumbuka yale mazungumzo leo na jana.
Lakini la mwisho Mheshimiwa Ali Karume, labda je, kama ikithibitika ukipokea barua kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, labda je utakuwa sasa na uamuzi wa kwenda kujiunga na chama kingine labda kama ACT Wazalendo, Chadema na kadhalika?
Hapana, wala hilo halijanipitikia katika akili yangu, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu Afro Shirazi Party, miaka mingi niko huko na nimewekeza sana huko, kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kusikia hadithi kama hii, kwanza nimejidhihirishia mwenyewe kwamba wanafanya uamuzi huu hawakupima vizuri, wakaona kwamba huo uzito wa haya niliyotamka haufikii kile kiwango cha mtu kufukuzwa kwenye chama. Hiyo ndio nguvu yangu kubwa, kwamba hata ikiwa nimefanya madhambi, madhambi hayo hayakidhi haja ya kumfukuza mtu kwenye chama. Lakini nilionipa nguvu zaidi ni kwamba katika mitandao nimeona kwamba yule katibu kule, katibu wa mkoa wa Kusini, katika kueleza maelezo yake mpaka pahala akasema tena mstari wa mwisho sema kwamba mhusika anaweza kukata rufaa kamati kuu. Sasa mimi nikasema basi mimi kupokea hiyo barua nategemea kuandika barua ya malalamiko, mimi sikati rufaa. Mimi nitaandika barua ya malalamiko kwamba kwanza kwenye tawi langu niliitwa, kwenye jimbo nimeitwa, kwenye wilaya nimeitwa, tena kwa barua kote huko. Kwa nini kesi hii inatoka kwenye mkoa nisiitwe na mimi niende huko? Hao waliofanya haya naona wamekiuka maadili ya Chama cha Mapinduzi. Wao ndio wapelekwe kwenye kamati ya maadili, waulizwe ilikuwaje huyo mtuhumiwa msimjulishe, mkamwita hapa, mkamweka kitimoto, mkamjadili kama alivyojadiliwa kwenye ngazi ya tawi, kwenye ngazi ya jimbo na kwenye ngazi ya wilaya. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba katika vikao hivi, vikao vya chama, mimi nakumbuka kwa mjumbe wa halmashauri kuu kupitia huo mkoa wa Kusini, katika vikao vyetu hivi inatakiwa kwamba mwenyekiti ndio anaitisha kikao na katibu anaratibu matokeo ya kikao. Huko nimepata habari kwamba Kile kikao kimeitishwa na katibu wa CCM mkoa, akajifanyia yeye ndio mwenyekiti wa kile kikao. Ikiwa hilo ni kweli, basi kikao kile hakikuwa kikao halali cha Chama cha Mapinduzi kwa kuwa kilikuwa na kasoro na kutokuwa na mwenyekiti wake. Kwa hivyo hapo nitalalamika kwamba kimekaa kikao cha watu ambao hawana uwezo wa kuitisha kikao, na mwenyekiti huyo hakuwa mwenyekiti hasa wa mkoa wa Kusini. Kwa hivyo ndio hiyo niliyosema kwamba hatua nitachukua ni kwenda kupeleka malalamiko yangu kwenye kamati kuu.
La mwisho, Mheshimiwa Ali Karume, tunafahamu kutokana na nyadhifa mbalimbali ambazo umewahi kushika huko nyuma, lakini pia kwa heshima ya Mzee Karume akiwa kama ni baba yako mzazi na rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, una lipi la kuambia viongozi wa CCM? Kwa sababu wewe utakuwa sio wa kwanza kufukuzwa katika chama hiki. Tuliona miaka ya nyuma kipindi cha hayati Dr. Magufuli, tuliona akina marehemu Bernard Membe nao pia waliwahi kufukuzwa Chama cha Mapinduzi.
Mimi kunako suala la baba yangu kwa ndio rais wa kwanza wa Zanzibar, napenda kusema tu kwamba mimi nilipata vyeo vingi kwenye chama na serikali. Ile jina la baba yangu ilikuwa ni kama anwani tu, lakini mwenyewe pia na uwezo mkubwa sana mimi. Sio kujisifu, lakini na uwezo mkubwa sana. Hata nilipokwenda katika kazi za kibalozi huko nilifanya vizuri sana, na niliwekwa vituo mbalimbali mpaka kituo cha mwisho Rome, Italy. Nikarudi kwetu wakati wa kustaafu. Hakuna balozi mnamjua mimi amechaguliwa kuwa balozi akaenda akawa balozi nchi mbalimbali duniani mpaka akaja kustaafu, yeye bado balozi, kama mkuu wa balozi. Nachosema ni kwamba jina la Karume limesaidia sana, lakini mimi mwenyewe pia nilikuwa na uwezo wa kufanya hizo shughuli. Lakini na mimi pia niongezee tu hapo kwamba nimeshangazwa kidogo, nimeshangazwa kuona kwamba kuna watu ambao hawanipendi kunako hichi chama. Tangu awali wameshasema kwamba wewe toka kwenye chama. So mtu ukishamwona kang'ang'ana kwenye hilo, basi naona wamekwenda wamepika pika majungu yao huko. Lakini bado kama nilivyosema awali, mimi nategemea sio kukata rufaa, nategemea kupeleka barua ya malalamiko kwa mwenyekiti na pia kwenye kamati kuu na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Asante sana Mheshimiwa Ali Karume, na nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana bwana, asante sana.